Asante sana ndugu mtangazaji wa Baraka FM. Kwa majina naitwa Happiness Agrey Jabiri. Napatikana katika chuo cha kilimo astashahada ya uzalishaji wa mazao.
Sawa, tunashukuru pia kukufahamu. Dada zetu hawa bwana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Lilian Moses, natokea katika chuo cha kilimo Mati Inyala, astashahada ya uzalishaji wa mazao.
Safi, karibu pia mwingine.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Samuel Alfred Matonya.
Okay.
Natokea katika chuo cha Mati Inyala, astashahada ya uzalishaji wa mazao. Asante.
Safi, nashukuru kukufahamu. Pia na msikilizaji anafurahi kukufahamu.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Baraka FM. Kwa majina naitwa John Avelin Moshi, nasomea chuo cha kilimo Inyala, mwaka wa kwanza, astashahada ya uzalishaji wa kilimo.
Karibu sana. Haya basi, nafikiri wamejitambulisha vizuri kabisa na tulianza na Messi Masika. Tunaporudi mkuu wa chuo anatupa kidogo short history ya chuo kutokea pale Inyala. Msikilizaji, naamini pale wewe una mtoto wako, ndugu yako, rafiki yako anasoma katika kile chuo. Basi wakati majadiliano au mazungumzo yakiendelea humo ndani, namba ya studio ni 0752 107 107. Anaitwa Messi Masika, mkuu wa chuo. Hii ni nafasi ya kwako, karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Kama nilivyojitambulisha awali, ninaitwa Frederick John Batakanwa, ni mkuu wa chuo cha mafunzo ya kilimo Inyala. Chuo cha mafunzo ya kilimo Inyala kinapatikana kilomita 27 kutoka hapa Mbeya mjini kama unaelekea Dar es Salaam.
Okay.
Na ukifika Inyala ni upande wa mkono wa kushoto kama unaelekea Dar es Salaam, basi unaingia barabara kama mita 90 hivi kutoka barabara ya lami kufika kwenye chuo ambacho mimi ni mkuu wa chuo pale. Chuo kile kilianzishwa mwaka 1987. 87.
Kumbe ni cha muda mrefu eh?
Ni chuo cha muda mrefu kidogo, lakini wakati kimeanzishwa lengo lilikuwa ni kufundisha kozi fupi fupi kwa ajili ya wakulima pamoja na makundi ya maafisa ugani kuja kujifunza mbinu za kilimo cha Maksai. Ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kufundisha Maksai, kwa kitaalamu tunasema oxygenization, nyanda za juu kusini. Kwa hivyo chuo kimeendelea kuanzia mwaka huo 1987 kikifundisha kozi fupi fupi na kikijikita zaidi kwenye Maksai, na kama mnavyoona nyanda za juu kusini Maksai kidogo iko vizuri. Kija mkoa wa Mbeya.
Hivi hiyo Maksai ni kitu gani? Maana kuna wengine labda inawezekana tu hatufahamu.
Maksai ni wanyamakazi.
Wanyamakazi.
Kama unavyoona ng'ombe wale wa kulimia.
Okay.
Kwa huku Mbeya wanasema wanaita kambaku. Ukienda mikoa jirani kama Rukwa, utakuta sana wanatumia kwenye kilimo cha huko mashambani. Utakuta wanatumia Maksai kwa ajili ya kulimia mashamba yao ili kurahisisha kutoka kwenye jembe la mkono la mtu mmoja mmoja kwenda kwenye Maksai. Pia katika ubebaji wa mazao kutoka mashambani kuja nyumbani na kuhifadhi, wanatumia punda, lazima afundishwe, au ng'ombe hao hao wanakokota mikokoteni. Vitu kama hivyo vilikuwa vinafanyika na sasa vinafanyika.
Na labda kwa haraka haraka, chuo wakati kinaanzishwa kilianza na wanafunzi wangapi? Labda hata kama utakuwa na hiyo kumbukumbu labda mpaka sasa hivi.
Chuo sasa kimeanza kuwa chuo rasmi mwaka 2009.
2009
Kudahili wanafunzi wa stashahada ya kilimo.
Ambapo hapo kilianza na wanafunzi wangapi?
Kilianza na wanafunzi 70.
70. Na sasa hivi mna wanafunzi wangapi?
Kwa sababu chuo tangia kianzisha hakijawahi kupanuliwa, yani uwezo wake wa kudahili wanafunzi ulikuwa ni huo 70, mpaka sasa ni 70.
Mpaka sasa ni 70. Neti hamna kuongeza, hamna kupunguza.
Tunashukuru kwamba katibu mkuu alivyokuja juzi, tulimpa mipango yetu ya kuongeza na amekubaliana nayo kwamba tuna mpango sasa wa kukiongeza angalau tufikie wanafunzi 220.
Haya, msikilizaji, huyu ni mkuu wa chuo na nafikiri utakuwa kama ni mkazi kutokea maeneo ya Inyala, nafikiri mnakifahamu vizuri chuo cha Inyala cha kilimo. Anyway, tunaanzia hapo. Juzi mmetembelewa na katibu mkuu idara ya kilimo, ndugu yetu Gerald Kusaya. Wanafunzi kwanza tuzungumzie tu timbwili la yeye kufika pale, eh? Kwanza mlijisikiaje? Sogelea maiki pale.
Asante mtangazaji Baraka FM. Kwa majina naitwa Ombeni Jackson Chuga, lakini pia ni rais wa chuo cha kilimo Inyala.
Okay.
Kiukweli tulijisikia faraja, tulijisikia vizuri sana kwa katibu mkuu alivyokuja pale chuoni kwetu, kwa maana ilikuwa ni kama bahati, kwa sababu ameteuliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa wanafunzi kiukweli tulifarajika, tulipata faraja, tulifurahi sana. Na ukiangalia alituchapa soda pale chuoni, watu wakawa wanafurahi wanafunzi.
Yeah. Uh-huh.
Mpaka leo tunavyosema Ijumaa, basi tunaweza tukafanya mambo fulani kuhusiana na zile pesa ambazo tulipatia siku ile.
Kumbe hatujazitumia bado.
Bado hatujazitumia. Yes, hatujazitumia. Kwa hiyo hivi leo zipo pale soda, kuna chakula fulani fulani, tunajua wanafunzi lazima wafurahi nini. Kwa hiyo katibu mkuu kiukweli alifanya yake, tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki sana.
I say, mimi mwenyewe kwa kweli niseme tu katibu yule, mimi mwenyewe nampongeza.
Yes. Yes.
Kama tu mdau wa elimu mwenyewe nampongeza kwa sababu vitu vingi vilikuwa kama ni zawadi, aliwapa vitu vingi sana na aliwaahidi vitu vingi. Hivi mnaweza mkakumbuka labda ili hata mzazi ambaye anasikiliza sasa hivi ajue kumbe mlitembelewa alafu sawa njoo ngoja aje huyo.
Vitu ambavyo aliahidi katibu wetu. Cha kwanza ninachokumbuka ni gunia 10 za mpunga.
Za nini? Tunaenda kuupanda au tunafanyaje?
Huo mpunga tunaenda kukoboa.
Aha.
Kwamba huo hapo unakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa na wanafunzi.
Hicho ndo unachokumbuka tu wewe.
Hicho kitu nakumbuka sana hicho. Lakini cha pili, tuliahidiwa kwamba kutakuwa na tour.
Okay.
Tour labda chuo cha kilimo Inyala watakuwa na safari ya kutembelea chuo fulani, labda kama Uyole, lakini sasa Uyole ni karibu, labda Mwanza tuseme.
Chuo fulani huko. Okay.
Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo hizo tour zitakuwepo na tumeahidiwa. Kwa nashukuru sana.
Bwana. Haya, sawa. Msikilizaji walitembelewa na katibu mkuu, lakini bila kupoteza muda tukirudi kwako mwalimu hapo. Labda kama una chochote kile ambacho unatamani kujazia jazia kwa ujio hasa wa katibu mkuu, ukiwa kama pia msaidizi wa chuo cha kilimo Inyala.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nirudie kumshukuru na kumpongeza katibu mkuu kwa kufika chuoni kwetu, kwa sababu kwake tangu ameteuliwa ni mara ya kwanza kabisa.
Kweli.
Mbali na waliozungumza wanafunzi, vitu vingi pale alituahidi. Kikubwa ambacho kitaleta manufaa makubwa kwenye chuo, kama unakumbuka pale katibu mkuu aliahidi kwamba ataleta library ya kisasa kabisa, electronic library, ambayo sasa sio ile ya kubeba mavitabu makubwa, mtu amebeba kitabu mpaka linamvunja.
E-library inaitwa.
Hapana. Ile ni kwamba ni library ambayo inakuwa ni ya kisasa kabisa, ina kompyuta ndani, mwanafunzi anaweza akapakua kitabu chochote anachokitaka duniani kwa kutumia hiyo electronic library.
Okay.
Na wakati huo anaweza akakipakua akakiweka na kwenye simu yake ya smartphone. Anaweza akasoma mahala popote, akiwa kwenye daladala, akiwa wapi, akiwa wapi. Kwa hiyo kwa hili mimi nampongeza sana katibu mkuu, litaleta tija sana katika taaluma, kwa sababu hawa vijana ndio wale ambao tunategemea baada ya kuhitimu masomo yao waende kule kuwahudumia wakulima. Na wanawahudumia wakulima sio wa Mbeya, hapana. Hawa wanasambaa mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Kwa wanapopata elimu nzuri hapa chuoni, naamini kabisa wakulima kule watanufaika kutokana na utaalamu ambao watawapelekea kule waliko wakulima.
Sawa kabisa.
Education Corner.
Lengo kubwa kabisa la kipindi hiki ni kujaribu kukutana na wanafunzi bila kusahau wadau wa elimu, na kubwa zaidi tunachukua yale maarifa na kuona je, haya maarifa yana msaada gani kwenye jamii ya sasa na kizazi hiki. Tukianzia hapo chuo cha kilimo kutokea Inyala, labda tuanzie swala la utunzaji wa udongo. Kama kuna mtu anaweza akatusaidia, inawezekana sasa hivi kuna mkazi kutokea Mbarali ambaye anajihusisha sana na kilimo, lakini bado hajawa na tips nzuri za utunzaji mzuri kabisa wa udongo. Wanafunzi nyinyi ni watu ambao sasa hivi bado wa moto kabisa darasani, vitu vimekaa. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji.
Tunavyozungumzia utunzaji wa Kama nilivyosema awali, majina yangu ni Samuel Alfred Matonya, mwanafunzi wa Chuo cha Kilimo Inyala, astashahada ya uzalishaji wa mazao.
Jina kwanza, tukumbushe jina.
Tukizungumzia utunzaji wa rutuba katika ardhi, hapo tunahusisha vitu vingi sana. Kitu cha kwanza au njia ya kwanza ambayo tunaweza tukatumia ili kutunza ardhi yetu ni uwekaji wa samadi katika ardhi. Tunaposema samadi, unakuwa ni mkusanyiko wa nyasi, kinyesi cha mifugo kwa pamoja. Tukiweka kwa pamoja ile mchanganyiko kwa pamoja ile pale ndo tunaita samadi. Kwa hiyo ukiweka hiyo samadi kwenye ardhi yako inasaidia kuongeza mboji, ambayo sasa hiyo mboji itakuwa ni muhimu katika kuongeza rutuba ya nini ya ardhi. Kitu cha pili tunasema upandaji wa mazao mchanganyiko mchanganyiko. Kama vile unachanganya labda mahindi na karanga. Kwa hiyo mwisho wa siku ukishavuna, umevuna karanga, yale masalia ya karanga unayaacha mle mle shambani.
Okay.
Pamoja na mabua unayaacha mle mle shambani, kwamba mwisho wa siku yatakuja yataoza, yakiozeana yanaongeza rutuba katika ardhi.
Sawa. Mimi labda kabla hujaendelea, kuna sijajua labda kama tutalijibu baadaye, kuna hii kauli unaikuta kwa wakulima kwamba yani kilimo cha sasa hivi unapozungumzia rotuba, sijui rotuba hiyo, mtu analalamika kwamba mbolea hizo wanazozitumia sasa hivi zinaleta madhara kwenye udongo. Sasa sijajua kama kwa hicho unachokisema wewe na hiki ambacho kipo sasa hivi sijui kama vinahusiana.
Kila kitu tunajua kuna faida na hasara. Lakini mimi mbolea niliyoizungumzia ni ya asili.
Ni ya asili.
Ni ya asili.
Okay. Na vipi hii mbolea ya kisasa hii ina shida kweli kwenye
Mbolea ya kisasa sasa hapo inategemea. Unakuta mtu unaweka mbolea ya kisasa wakati huo hujaangalia, hujapima ardhi inahitaji kitu gani kuongezewa. Unaweza ukakuta ardhi ni ya yani acidic. Sasa unavyoikuta acidic alafu unachukua mbolea ya kisasa na ile mbolea hujauliza kwamba asidi ipo kiasi gani, unaenda kuweka kwenye ardhi, hapo ndo italeta madhara.
Kwa kumbe mbolea yetu hii ya kisasa haina madhara.
Haina madhara.
Ila tu ni kizuri kwamba matumizi ambayo
Ni matumizi ya, yani ni jinsi ya kuitumia. Ndio hatujajua.
Haya, ndugu yetu Samuel huyo amehakikisha kabisa hichi kitu ajaribu kukidadafua vizuri. Lakini kama wewe una swali labda unahisi kuna kitu hakijakaa sawa, 0752 107 107. Vipi aina za upandaji wa mazao aina?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Lilian Moses Enoch. Natokea katika chuo cha kilimo Inyala, astashahada ya uzalishaji wa mazao. Katika swala zima la upandaji wa mazao kuna njia tatu. Ya kwanza ni upandaji wa mazao kwa njia ya mashimo, ya pili ni upandaji wa mazao kwa njia ya kutawanya, na ya tatu ni upandaji wa mazao kwa njia ya mistari. Tuanze na upandaji wa mazao kwa njia ya mashimo. Mfano mahindi. Ukitaka kupanda mahindi, kwanza kabisa unatakiwa ufanye land clearing, yani kusafisha lile eneo lako. Alafu utachimba mashimo kulingana na sentimita ambayo wewe unaitaka. Mfano, ukichimba shimo, shimo na shimo zinaweza zikapishana kwa sentimita 30. Lakini mstari kwa mstari inaweza ikapishana kwa sentimita 75 hadi 90. Na ukitaka kuanza kupanda hizo mbegu zako za mahindi, kwanza kabisa unatanguliza mbolea. Alafu baada ya hapo unafukia ili uweze kuweka mbegu juu isiweze kukutana na ile mbolea uliyoitanguliza chini. Baada ya hapo unafukia tena, ndo unaweka nini mbolea, afu unafukia. Turudi kwenye upande wa utawanyaji. Pale unaweza ukaandaa kitalu chako ambacho hicho kitalu Utakiandaa kwa kufanya hiyo land clearing kama nilivyosema hapo awali. Ukishaandaa, mfano hapo kwenye zao ambao unaweza kutumia kwenye utawanyaji wa mbegu ni mchicha. Yaani ile ni njia ya kumwaga zile mbegu. Ukimwaga vile inaweza ikakusaidia mbegu zako na kupata zao lililo.
Okay. Labda ni kwa nini sasa tunazingatia sana upandaji wa kisasa kuliko labda zamani? Kitu gani ambacho kinatufanya tuzingatie swala hili?
Kwanza teknolojia yetu ya sasa hivi imekuwa. Si ndio? Kwa hiyo kulingana na teknolojia yetu ndio maana watu wengi tunatumia njia ya kisasa zaidi kuliko njia ile ya zamani. Mfano kwa sasa hivi tunaweza tukasema watu wameimprove kwenye swala zima la kutumia trekta tofauti na kutumia majembe ya mkono. Hivyo inaweza ikatusaidia katika ukuzaji wa pato letu la taifa na yani ikatupelekea yani kukua kiuchumi tofauti na hapo zamani.
Haya, sawa, nashukuru sana dadangu, umejaribu kutuelezea, lakini pia nafikiri baadaye walimu watakazia kazia kwenye kipengele hicho, labda kwenye aina ya utunzaji wa mazao shambani, kama kuna mtu anaweza akatusaidia jinsi ya kuyatunza sasa haya mazao tu, sawa, tumeyapanda kwa kutumia teknolojia za kisasa, tumefuata vipimo sahihi. Hivi kweli mimi na wasiwasi hapa kwenye masuala ya nani, labda mtanisaidia masuala ya kufuata process kwamba mkulima huyu mkulima anayemfahamu kutokea Mbozi kule ndani ndani kule anafuata hizi process kweli, kwamba kupima labda sentimita ngapi, sijui hapa nitapanda shimo lichimbwe pale pale hivyo. Sijui kama mmefanya research na watu kama wanafanya kweli. Karibu tusaidie kwanza jinsi ya kuyatunza.
Asante ndugu mtangazaji Baraka FM. Kama nilivyotangulia kusema, kwa majina naitwa Ombeni Jackson Chuga. Ni mwanachuo mwaka wa kwanza astashahada ya uzalishaji wa mazao Chuo cha Kilimo Inyala. Yes, nipo katika kuzungumzia swala zima la utunzaji wa mazao yakiwa shambani. Mfano hapa tutazungumzia zaidi mazao mawili, yani mahindi lakini pia na maharage. Tukianza na mazao ya mahindi, ukiwa shambani umepanda mahindi yako ili uweze kupata kipato ambacho kipo vizuri, ili uweze kupata mavuno mengi, ni lazima uweze kutunza vizuri mazao yako. Mfano, unapokuwa umepanda mahindi yako pale shambani, labda unaweza ukasema yakifika usawa fulani wa goti, ni lazima ufanyie kitu kinaitwa palizi. Hiyo palizi ni muhimu sana kusudia kwamba kuepuka yani ule mgongano au mgombano kati ya mahindi na magugu ambayo yapo kwenye ile shamba lako. Kwa hiyo tunapokuwa tunapalilia, lengo letu kubwa ni kupunguza magugu ili kufanya mazao yako ya mahindi yaweze kwenda vizuri. Baada ya kupalilia, unaweza ukatazama pia kwenye issue ya uwekaji wa mbolea. Unaweza kusema kwamba baada ya labda ya wiki tatu, labda muda gani niweze kuweka mbolea yangu sasa ya ukuzaji, ili mahindi yako sasa yaweze kuendelea vizuri, mwisho wa siku uweze kupata mavuno stahiki na mavuno ambayo umeyapanga kama mkulima. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana. Mfano tunaweza kutumia issue ya urea. Urea hiyo mbolea unaweza kutumia kukuzia, lakini unaweza kutumia pia yaramila kama mbolea pia ya kukuzia. Lengo ni kufanya mahindi yaweze kuenenda katika ubora na kiwango sahihi cha ukuaji, mwisho wa siku tuweze kupata mavuno mengi sana. Ndio maana tupo wataalamu kama maafisa kilimo ambao tunasoma hizi kozi kusudia kwamba kusaidia wakulima mwisho wa siku wapate mazao bora zaidi.
Haya, 0752107107. Hii ni nafasi tuna staki hapa kwa muda kabla tujaje kuzungumzia mbinu bora za uvunaji, mbinu bora za kuvuna ili zao lako sasa umelizingatia kuanzia mwanzo mpaka step ya mwisho kabisa kwenye utunzaji. Sasa jinsi gani unaweza kutumia mbinu nzuri kwa ajili ya kuvuna. Kwenye line tunaye msikilizaji. Karibu sana. Karibu sana. Unaitwa nani kutokea wapi? Tukupate vizuri. Hebu unaweza kukaa sehemu nzuri alafu ukarudi tena. 0752107107. Tulipofikia hapa, wewe kama mkazi mzuri kabisa kutokea Mbeya, Rukwa, bila kusahau pia Njombe, Iringa kule, unatusikiliza sasa hivi na unatamani kuwauliza kitu wanafunzi ambao wanajaribu kutuelekeza au kutukumbusha jinsi gani tunaweza tunaenda na ukisasa zaidi kwenye kilimo. 0752107107. Bwana, kuna mwanafunzi anaitwa Thomas kutokea Inyala anasema anatusikiliza vizuri.
Asante sana.
Sijui mnamfahamu.
Hatunamfahamu.
Anasema anaitwa Ologani Po kutokea Makongolosi Chunya. Nataka kujua kati ya mbolea ya dukani na ya kienyeji ipi ni nzuri. Ameuliza hivyo.
Mtamsaidia. Sasa anatupata vizuri, anaitwa Obedi Nyangwa Osani Boy kutokea Kilimo Inyala. Haya, sawa, nashukuru kwa jina. Okay, hilo swali naomba mtaliandika pia kwenye laini. Halo.
Halo, habari hapo studio?
Salama kabisa, unaitwa nani kutokea wapi?
Asante. Bwana, faida ya Tanzania wenzangu kisha ucheze shiba. Unachonga na Mfaume, mtaalamu wa kurekebisha afya za bakteria, napatikana Rujewa Mbarali. Maeneo ya mpunga mbichi, bwana mchele ndio chezeni.
Karibu sana, tunakusikiliza.
Asante. Kwanza kabisa ninawapa big up sana hao wanafunzi kwa kutupa elimu hususan kwa kilimo. Kwa mfano sisi hapa Rujewa kilimo chetu kikubwa ni mpunga na mahindi, yaani mpunga unachukua nafasi sana. Sasa basi huwa tunatumia mbolea, lakini kiasi utumie mbolea, lakini bado kipato kinakuwa hakieleweki, kinatoka kipato ndivyo sivyo. Sasa naomba tusaidie, tutumie mbolea gani iliyo bora? Kuna mdao hapo katuma message kauliza mbolea ya kienyeji na hii ya dukani. Sasa tunaomba watupe rai, kwa sababu kiasi kilima unapiga mbolea, lakini vipato ni hafifu mno. Unadhibiti maji yanapoingilia ili kila kitalo kitunze yale maji yake, lakini bado kipato inakuwa ni shida.
Bwana, nashukuru sana mtaalamu wa kurekebisha baiskeli.
Asante, tuko pamoja kazi sana Rujewa.
Haya, sasa swali jingine hilo, hebu twende na muda, twende chap chap, kama kuna mtu anaweza akatujibu hapo.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Agnes Agrey Jabir. Katika aina za mbolea kuna
Okay, safi hivyo kabisa, twende.
Kuna aina mbili za mbolea ambao kuna mbolea asili na mbolea ya viwandani. Mimi nawashauri sana wakulima watumie mbolea asili, maana mbolea asili ni mchanganyiko wa hiyo samadi, mchanganyiko wa kuku, ng'ombe, yale mazao yao wanaozalisha ambayo yanaweza kusaidia katika kuongeza uzalishaji katika shamba lako. Lakini ukitumia hizi mbolea za viwandani, kwa mfano kama NPK, sawa ni nzuri, lakini japokuwa zina madhara ambazo zinaweza zikaenda kuharibu udongo wako, ukaweza kupata acid ambayo itaenda kuasili mazao mengine akakosa nutrient ambazo zitaanza kuzalisha uzalishaji mwingi wa mazao yako.
Haya, sawa. Sawa, teacher anataka kuongezea hapo. Karibu sana mwalimu.
Ya, labda kwa kujazia hapo swala la mbolea na udongo, ni mbolea gani inafaa mara gani kati ya mbolea za asili.
Lakini kabla hujaendelea teacher, wacha tumsikilize kwenye line. Hello.
Okay.
Hello.
Karibu sana. Unaitwa nani kutokea wapi?
Hii ni sauti ya mtoto wa Songwa Ngulile Songa Mwakatao, nikiwa hapa Sanga Uyole, mtoto wa mkulima na ni mkulima.
Haya, karibu.
Nataka niulize swali moja. Je, itawezekana kwa nikapandia samadi alafu nikakuzia samadi? Maana hiyo najua kama mlivyosema kwa ndio inaongeza rutuba, inawezekana mpaka nitumie ya madukani?
Haya, sasa wataalamu wako hapa wamekusikiliza vizuri, baki na sisi. Nafikiri tupate maswali mawili ya mwisho au matatu, alafu baada ya hapo tutakapoingia kwenye kujibu tumalize kabisa. Anasema anaitwa Samueli. Anaitwa Samueli kutokea Rujewa Mbarali. Swali langu, udongo una upimaje kujua kama hauhitaji mbolea za kisasa? Swali hilo kuna mtu alivyokuwa anaelezea pale, anasema sijaelewa ujumbe wako hapa msikilizaji. Mazao kutoka, rudia kidogo swali lako. Kwa majina anaitwa Nachi Clement kutokea chuo cha kilimo Uyole Mbeya. Anaongelea swali la kuzingatia viwango vya upandaji. Anasema tunaingia viwango hivyo ili okay. Nafikiri kuna kitu alikuwa anaelezea alafu ujumbe wake umekatika. Twende.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nafikiri wakulima wengi wako wamefocus sana katika swala la udongo na mbolea. Ni kwamba swala la mbolea ni mbolea gani inafaa mahara gani. Kwa sasa wakulima wengi hawana uwezo wa hizi mbolea za asili. Wengine hawana ng'ombe wa kutosha au mifugo ya kutosha kusema kwamba wanaweza wakapeleka mashambani mwao. Sisi wataalamu tunashauri kwamba ili mbolea, let's say samadi ya ng'ombe, ili utumie samadi ya ng'ombe ifanane na mfuko mmoja wa kilo 50 wa DAP, ni lazima utumie tani 7 za nini? Utumie tani 7 za mbolea hiyo ya samadi.
Kwa hiyo unakuta ni vigumu mtu ana eka 3 ana eka 4, ni vigumu kubeba malori mangapi. Kwa hiyo tunakwenda moja kwa moja kwamba kama una hiyo mbolea ya asili, yatakiwa uitumie shambani isaidiane na hizi mbolea za kisasa. Nikija kwenye swali la alilouliza mtu wa Rujewa, mkulima wa mpunga, kwamba anatumia mbolea lakini haoni kipato. Swala la kipato lina vitu vingi. Kuna swala la mbolea kwamba mwanzoni mwanafunzi ameshauri kwamba ni vizuri akachukua udongo wake akaenda akaupima kuona kwamba ni virutubishi gani vipo na virutubishi gani ambavyo havipo. Hilo ni la kwanza. Akishajua hivyo ni rahisi kumshauri kwamba bwana, mbolea hii ina kirutubishi ambacho hakipo kwa wingi shambani kwako. Lakini cha pili pia, aina ya mbegu anayoitumia ni mbegu gani, unakuja kwamba ni mbegu gani anayoitumia katika kuzalisha huo mpunga. Kwa hiyo akishajua kwamba udongo wangu uko hivi na aina bora ya mbegu na kufuata kanuni zingine zote bora za kilimo, na hakika kabisa atafanikiwa na kuongeza kipato chake kwenye shamba lake.
Safi kabisa, kwa sababu tuko nje ya muda wetu na kuna baadhi ya wanafunzi hawajaelezea vitu. Hii itakuwa ina part 1 na part 2. Nazungumzia kwamba hata Ijumaa wiki ijayo kuna possibility ya watu wakarudi. Kuna issue ya mbinu bora za utunzaji wa mazao, lakini pia nafikiri utunzaji tumezungumzia, si ndio? Mbinu bora za uvunaji, lakini bila kusahau pia uzalishaji wa nafikiri muda umekuwa si rafiki. Mkuu wa chuo, tukirudi kwako, labda una kipi ambacho unamwambia mzazi mlezi sasa hivi haswa kutokea pale katika chuo cha kilimo, tukiachana na masuala haya yote?
Mimi nawashauri wazazi katika kipindi hichi ambacho tunaenda nacho cha ukosefu wa ajira, shughuli za kufanya vijana, ninawashauri wazazi wawalete vijana wao kwenye vyuo vya kilimo, wakajifunze kilimo, wakajifunze ufugaji. Wakimaliza watakuwa wajasiriamali wazuri.
Okay.
Wataweza kujitegemea, wataweza kufanya shughuli za kilimo, wataweza kufanya shughuli za ufugaji na wataweza kuendesha maisha yao vizuri.
Na vipi labda chuoni kwenu pale katika chuo cha kilimo Inyala, je, kwa sasa hivi kuna mzazi mwingine anatamani mtoto wake, na unajua sasa hivi mambo yameshakuwa ni mengi. Je, nafasi zipo za wanafunzi?
Nafasi kwa sasa hivi zimejaa. Na mwaka huu hatudahili wanafunzi mpaka mwaka unaokuja.
Mpaka mwakani.
Mpaka mwakani. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani wazazi ambao wanajua umuhimu wa kusoma kilimo wanawaleta watoto wao wanajifunza, na wakienda kule basi wanaanza kujitegemea haraka sana bila kusubiri kuajiriwa, kusubiri kupewa mitaji.
Na labda sasa, kwa sababu tumekuja tunazungumzia masuala mazima ya kilimo, kwa nafasi hii kuna watu ambao bado wana maswali na maswali yako mengi kabisa kupitia simu yetu. Hakuna nafasi labda kwa msikilizaji kutamani kuendelea kuwasiliana na nyinyi kwa namna moja au nyingine, kuendelea kupata mawili matatu kwa maswali zaidi? Na unajua tunasikilizwa sana na wakulima.
Wazazi wanaweza kuwasiliana na sisi kwa kupitia namba za simu zifuatazo. Namba yangu ya simu 0752
Sawa. 0752 24 50 58.
24 50 58. Pia naweza kuwasiliana na msaidizi wa mkuu wa chuo ambaye ni mratibu wa mafunzo, Bwana Mkoma, ambaye taja namba yako.
Namba yangu ni 0766 45 73 84.
Okay.
Endapo kuna swali lolote kuhusiana na swala la kilimo, karibu, tupo tayari kuwasaidia wakulima.
Haya bwana, sawa. Na kwa sababu muda si rafiki dada yangu, nafikiri ulitaka ujazie jazie, ila muda umetutupa mkono kama ambavyo unaona hapa. Ndugu yangu ndo anaingia hapa, lakini next week nafikiri tutarudi tena, na tukirudi tutaanzia hapo ambapo tumeishia kwenye haya mambo mengine yanayofuata, kwenye haswa kwenye jinsi ya uvunaji. Nafikiri kuna watu wanatamani wajue mbinu sahihi kabisa za uvunaji, kwa sababu kilimo anakuwa amekilima kwa kisasa. Mimi naitwa Nico Makasi, nilikuwa na karibu, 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 malizia, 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 Karibu tu.
Amalizie tu dadangu, naona.
Asante ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi nyingine tena. Nimekuja hapa kuelezea mbinu bora za uvunaji.
Okay.
Kabla tujazungumzia mbinu bora za uvunaji, tunatakiwa tujue nini maana ya uvunaji. Uvunaji ni kitendo cha kuondoa zao lililo tayari lishapevuka kutoka shambani kwenda kwenye ghala.
Kabla sijazungumzia mbinu bora za uvunaji, nataka kwanza watu wajue kwamba kuna aina kuu tatu za uvunaji. Kuna uvunaji kwa kuwahi, uvunaji kwa kuchelewa na uvunaji kwa wakati. Uvunaji kwa kuwahi, hapa tunazungumzia mkulima anavuna zao kabla halijapevuka. Na hapa uvunaji kwa kuchelewa, zao linakuwa lishapevuka, sema mvunaji anakuwa bado hajavuna. Uvunaji kwa wakati, hapa mkulima anakuwa anavuna zao likiwa tayari limeshapevuka na zina dalili zote za kupevuka. Mbinu bora inayotokea kutumika katika uvunaji ni mbinu ya uvunaji kwa wakati. Kwa sababu uvunaji wa wakati unasaidia kupunguza mazao yasiliwe shambani, kwa sababu unapochelewa kuvuna mazao kwa wakati, mazao mengi mazao yakibaki shambani, wadudu, ndege, wanyama wanakuwa wanaharibu mazao. Kwa hiyo inachangia kupelekea kushuka kwa zao, kupata mazao, kuvuna mazao madogo. Alafu unavyowahi kuvuna mazao kwa haraka inachangia wakati unapoenda kuuza bidhaa zako sokoni, inaweza ika decrease kwa ikapungua. Samahani, nimeshazoea kuongea Kiingereza.
Okay, usijali.
Kushuka kwa soko. Hivyo pia unapowahi kuvuna mazao inapelekea kutengeneza sumu kuvu mwilini, kwa sababu mazao yanakuwa hayajakomaa. Hivyo inapelekea watu kuinterfere afya zao. Ndio maana mpaka sasa hivi kuna watu wengine wanaumwa kansa nini. Hiyo inapelekea kutokana na wamekula vyakula ambavyo
havikuvunwa kwa wakati.
Havikuvunwa kwa wakati.
Shukrani sana dadangu. Next week tunarudi tena na wanafunzi wa kutokea Mati pale, unaambiwa chuo cha kilimo Inyala. Mimi nilikuwa napita tu na Bahati Bukuku, bila kusahau pia Magi Mlili, mkuu wa chuo. Hebu mara ya mwisho namba ya simu tena, maana 0
0752 24 50 58.
Bwana, sisi tunakutakia asubuhi njema. Bye bye. Langu jina Niko Makasi.
Imani nitafika, jibu ni kufika.
Masanja Television, we do gospel.